Na huzuni ilitanda katika uwanja wa Gilgil, kaunti ya Nakuru, ambapo viongozi wa kidini, walimu, wazazi na wanafunzi wa shule ya wasichana ya Utumishi walikusanyika kwa ajili ya ibada ya wafu ya wanafunzi 16 waliofariki katika mkasa wa moto uliotokea shuleni humo. Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto aliungana na waombolezaji katika kuwakumbuka wanafunzi hao ambao maisha yao yalikatizwa ghafla na mkasa huo wa moto. Katika hotuba iliyosomwa na Waziri wa Elimu Julius Ogamba, Rais Ruto ameahidi kuwa serikali inafanya kila iwezalo kukomesha mikasa ya moto shuleni. Victor Kayanda na taarifa kamili.
Ilikuwa huzuni isiyokadirika wakati wa ibada ya wafu ya wanafunzi 16 waliopoteza maisha yao kwenye mkasa wa moto katika shule ya Utumishi Girls eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Hisia zikipanda wakati wanafunzi wakiwakumbuka wenzao walioangamia katika mkasa huo wa alfajiri ya tarehe 28 mwezi Mei.
Nasi sote twahuzunika kuwapoteza waliokuwa ni wenzetu, kwa wazazi ni wana wao.
Though their time with us was far too short, the memories they created and the love they shared will remain in our hearts forever.
Wazazi wa marehemu wakilemewa na uchungu wa kuwapoteza wanao waliokuwa tegemeo lao katika siku za baadaye.
Today, my heart breaks alongside yours. We gather not just to mourn, but to honor the precious lives that were taken from us too soon.
These were not just students, they were daughters, sisters, best friends, and the very future of our nation.
Viongozi wa kidini na wa kisiasa waliokuwepo wakitaka mikasa ya moto kukomeshwa mara moja shuleni.
How long, how long, how long will my blindness stay? How long shall I be in the hospital? How long shall I live with this cancer? How long, oh Lord?
For all the failures of leadership that ensured that this could not have been arrested, we have nothing to say but pole for everything that we have done or not done.
To the parents, the family that have lost their beloved daughters, continue praying to God that give them strength to bear the loss.
Can we put our ubabe aside of who is doing better than who and call ourselves to order? Because this has to come to an end.
Kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Waziri Ogamba, Rais Ruto aliahidi kuwa serikali yake inafanya kila iwezalo kukomesha mikasa ya moto shuleni.
We will not rest until our schools are places of safety and we will take every measure that no family ever again bears this sorrow.
There are moments that stop a nation in its tracks, moments that remind us that beyond our differences, beyond our politics, beyond our daily pursuits, we are one people. This is one of those moments.
Baada ya ibada hiyo, wazazi wa wanafunzi 15 walikabidhiwa miili ya wanao ili kuendelea na mazishi. Mwanafunzi mmoja tayari alikuwa amezikwa nyumbani kwao kaunti ya Kwale kuambatana na dini ya Kiislamu. Victor Kayanda, Undugu TV.